Timu
Ni mchezaji gani ambaye alikuvutia wewe kama mwana Simba?
Debora Fernandez Mavambo. Debora Fernandez Mavambo alifanya vitu vikubwa sana, anakimbia, anapiga mashuti, mchezaji mzuri.
Alifanya vitu gani vya ajabu ambavyo watu labda hawajaviona? Unawaambiaje watani kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo?
Waje tu, waje tu, hatumwogopi mtu, waje.
Watani wanasema wao wameongeza tu quality kwenye kikosi chao, labda wasiwasi ipo kwenu, labda wewe kama shabiki wa Simba na ulivyoona kikosi chako kikitambulishwa jana na kuonyesha mchezo wa dakika 90.
Sisi tumetoa wazee, tumeingiza vijana. Wazee tumewapa wao, vijana tumechukua sisi. Kwa hiyo waje tu, hamna shida.
Unaitwa nani?
Omari, asante sana.
Kila la heri bwana. Omari anaendelea kupiga michemishe zake za bodaboda na inakuwaje? Simama basi tuongee bana. Anamwai baba. Basi anamwai baba bwana. Watu
Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu bugali na chanja. Yo what I say, you know what I say, Yanga hallelujah. Nyie muogopi, nyie muogopi. E bwana Diarra ya ukwasi, e bwana Boka, e bwana Baka, e bwana Job, e bwana ya Aziz Ki. Twende pale Pacome, twende pale Baleke, twende pale Chama, twende pale Dube. Bado uogopi? Ah, wewe utakuwa msukule. Lazima uogope, maana moyo unao na unadunda. Leo ndo tamasha, leo ndo sherehe, leo ndo send off. Jana ilikuwa kitchen party, leo send off. Tarehe 8 ndoa. Tarehe 8 tunafunga ndoa na bebi wetu aliyetokea ubavuni, na mwendo ni ule ule, kumchukua na kuendelea kuishi naye. Tunaye na tunaganda naye, wasitupangie matumizi. Supu tunayo, tutaendelea kutamba nayo na uwanja unajaa, sherehe tunasherekea, na tarehe 8 tunamshukuru tuliyempa tenda ya kutengeneza jezi ya no, kutengeneza sanda. Ametengeneza sanda vizuri kwa kila size za kuwatosha ndugu zetu. Kwa hiyo tarehe 8 ni mwendo wa kumpa huduma anayevaa sanda, aliyevishwa sanda tayari itakuwa ahudumiwe, astiriwe. Kwa hiyo tarehe 8 ni siku ya kumstiri amvaa sanda, akae atulie, asifananishe tamasha lake na tamasha letu. Tamasha lolote la timu yoyote ni nzuri kabla ya Yanga haijafanya tamasha, na timu yoyote ni nzuri kabla haijacheza na Yanga. Mchezaji yoyote ni mzuri kabla hajacheza na wachezaji wa Yanga. Tunasemaje kipimo halisi tarehe 8? Nakwambiaje mzee baba, mzee baba, ndani unaona kama unavyoona umeshataradadi na mambo yanaendelea, watu wameitika, watu wameitika kuja kuitazama timu yetu, kuja kuitazama timu yao kwa ajili ya mapokeo ya matokeo ya msimu huu unaoanza. Mpaka sasa ukifuatilia pre-season na mechi za hao waliokuwa wanacheza kwa kimya kimya, na tumewaona jana walipocheza, sijaona hakuna timu ya kufikia, labda wengine ambao hatujaona.
baba wanasema nyinyi mmechukua wachezaji wazee, hili unaliongeleaje?